Wewe ndiye mwalimu mkuu, kupitia kwa Roho wako uweze kuongea na sisi zote ule ujumbe unataka tuweze kusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana wetu. Hii Galatians 6 verse 9 and 10 iko katika background fulani, what we call theological background na pia textual background katika pahali ilipo. The first thing you should understand ni kwamba hii mambo ya kufanya wema, because the verses are talking about doing good bila kuchoka, doing good continuously. The title of my sermon says that, yeah, inasema something very interesting, very interesting. I want to put it to you. The title is what you don't have. Inasema something very important when we come to the title. Inasema you have no otherwise. You have no wapi Waswahili? Yeah. Hauna lingine, hauna nini? Yeah, hauna namna. Yes, you have no otherwise but to do good. The idea is you have no otherwise but to do good. So the background is Mungu mwenyewe ni mzuri, ni mwema. The Lord is good and all the time. Because God is good, he always does good. Yeye anafanya mema. Hana otherwise. Mungu hana otherwise. Mungu anafanya nini? Mema, kwa sababu is his nature. Hivyo ndivyo alivyo. Nao watoto wake watakuwaje? Yes, like father, like son, and also like daughter. Now watakuwa namna hiyo, they cannot do otherwise but do good. Chaplains, save to serve. Chaplains, save to serve. Are we together? You can only live and do good. Lakini fungu hilo linasema tusichoke kufanya mema. Bringing the idea ya kwamba unaweza choka. Why? Because mwanadamu aliumbwa akiwa kama Mungu. Genesis 1 verse 26. Akiwa na sura yake na mfano wake, tabia yake, which is love, which is doing good. Aliumbwa namna hiyo. Lakini kulitokea jambo, mwanadamu akaharibiwa na shetani. Ikawa sasa mwanadamu hawezi kufanya nini? Good. Mwanadamu hawezi kufanya good. All of us, we are born like that, spoiled by the devil. We cannot do good on our own. That is why Mungu, kwa sababu ni Mungu wa kufanya mema, akatoa mwana wake wa pekee aje atutengeneze ndio tufanye nini? Tufanye good. Are we together? Tuko pamoja? Yes. Tuko pamoja ndugu. 1 John 3 verse 8. Yesu alikuja aharibu kazi ya shetani ndani yetu, kwa sababu shetani alikuja akatuharibu, tukawa hatuwezi kufanya good. Yesu alikuja akatutengeneza ndio tufanye nini? Ndio tufanye good. And kwa hivyo mtu yoyote amekutana na Yesu has no otherwise but to do good, but to do good, but to do good. Now, the textual, that's the theological background. The textual background ni kwamba Paul alipochukua kalamu hivi aandikie Wagalatia, ni ya kwamba walikuwa wamefundishwa vibaya. Baada ya yeye kuwafundisha Injili, wakafundishwa vibaya ya kwamba unaweza kuokolewa kwa kufanya mambo mema kwa nguvu zako. Are we together? Yes, wanaambiwa kutahiri.
Kufanya nini? Kufanya nini? Kunaweza kufanya uwe wa uzima wa milele. Haiwezekani, haiwezekani hata kutunza sheria 10, hata kurudisha zaka, hiyo sio inakuokoa. Hata hiyo chaplaincy unafanya huku na huko, sio inakuokoa. Hiyo unafanya kwa sababu umeokoka. Have you got that? That is the background. Now, let's go to the text now. That is enough background kwa watu kama ninyi ambao mumesoma na kusoma kabisa Biblia. So, inakuja sasa, we are there. Verse 9, actually, oh, hii inaandika hapo juu, haiandiki. Haya, actually, sasa, Galatians 6 verse 9 inaongea the whole thing. Number 10 verse 10 inajaribu kufungua. So, nataka turuke twende katika tusichoke kufanya mema. Tusichoke kufanya mema. Now, the idea is, hata kama Yesu, hata kama, and get this, Yesu alituokoa, anatuokoa. Sasa hakuna wakati sisi tutakuwa tukifanya good automatically. Are we together? Mtu ambaye hana Yesu hawezi kufanya good at all. Romans 8 verse 7. You cannot, mtu wa asili hawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Hafanyi na hawezi, si makosa yake. Lakini mtu ambaye yuko na Kristo anafanya mapenzi ya Mungu, lakini ni kujisukuma. Are we together? Kwa maana shetani alituharibu. Shetani alifanya nini? Alituharibu ile sura kamili ya Mungu. Tukawa tuko na sinful flesh. Adam and Eve walikuwa na sinless flesh. Hiyo ni kusema wao hawangeweza kufanya dhambi easily. Wao walihitaji kusukumwa ili watende dhambi. Na ndio hata vile walifanya dhambi inaitwa mystery of iniquity. Yaani ni kweli walifanya dhambi, lakini huwezi kueleza vile walifanya dhambi kwa sababu nature yao haikuwa ya dhambi. Lakini tulipoanguka kwenye dhambi, hata tukiokolewa tunakuwa viwete vya kufanya mema, ni kujisukuma. Are we together? Are we together? Yes, hiyo ukienda nyumbani usome Romans 7 verse 18 to 25, utasikia kujisukuma huko, utasikia kujisukuma na kwingine kwingi. So ukicheza unaweza choka kufanya mema. Kile kinakusaidia uendelee kufanya mema ni kukaa ukiwa focus kwa Yesu. Ni kukaa asubuhi unaambia Yesu, nipe nguvu ya kufanya mema siku ya leo. Na jioni unaenda kwa Mungu unamwambia mimi ni mwenye dhambi, nisamehe kule sikufanya mema. Unalala. Na ukiamka pia unasema usamehewe. Ndoto mbaya na mawazo mabaya usiku. Kwa hivyo you live by prayer, you live by Bible study, you live by witnessing, you live by fellowship. Ukiwacha hiyo vitu utarudi nini? Utachoka na utawacha kufanya nini? Kufanya mema. Now, ndio unaona Paul anasema tusichoke. We do good continually in season and out of season. Kukiwa na challenges, kwa sababu challenges zitaendelea, you continue. Kuna challenges zitatoka katika dunia. Dunia kutatoka vikwazo vya kufanya usifanye mema. Kuna challenges zitatoka kwa walioamini. Ni challenges gani zinaleta stress? Ni za ndani ya kanisa ama nje ya kanisa?
Eh? Ni gani zinaleta stress sana? No. Now, ukiona unataka kufanya mema na yule anakupinga kufanya mema ni Mkristo mwenzako, you feel discouraged. See?
Yeah.
You feel discouraged.
Discouraged.
You feel stressed. Now you have come here for debriefing. Now let's see. Let's look at it. Katika kufanya good. Challenges that may come to us. From those days mpaka now, mpaka I've retired and I'm still working. SDA Church pastors and elders are very supportive, very supportive with the ministry. They are very supportive. If there are some who are not very supportive, they are very few. They are very few. Otherwise, they are very supportive and they understand. And especially here, that you are here today, it shows how your pastors, your leaders, your elders are supportive. Hallelujah.
Amen.
If chaplain, if you find that you're colliding with your pastor and your elder because of chaplaincy, and another day, and another day, and a new pastor comes and you collide with every pastor, you need to review your approach. You need to review your approach. You need to review your approach. Sasa mlinipa hii fungu, alafu sasa mmeona kama hii fungu alisemi vizuri wewe. You need to review your approach. Yes, you need to review your approach. Your approach. You need to review it. Because, you see, one time I had a chaplain. Wengine watatafuta ni nani because nilikuwa pastor hapa hapa Nairobi. Kabla haijagawanywa. I had a chaplain who was very clever. Very clever. Kwa sababu wasee wanasema, hey, michango kila pahali, ya kwenda wapi, ya kwenda wapi, kwenda all the time, na mkienda hakuna kwaya, mkienda harambee haitafanyika. She was very wise. Alikuwa anakuja, anaanza na mimi, halafu anaenda kwa first elder, halafu ana negotiate. Anafanya nini? Anaweka chaplain, kuna harambee, pesa ya chaplain yote mlete. Harambee si next Sabbath. Si tunaenda prison. Pesa yetu yote tufanye nini? Tulete. Anaenda kwa first elder. Na yule wa development nasema sisi tumetoa. Hii ndio yetu. Kwa sababu tunaomba ruhusa. Tusiweko. Tusiweke nini? Tusiweko. Because this elder wants the Harambee to succeed. They want to build the church. And if you go, there will be nobody. So the approach was allowing. Ingine anakuja anasema tumeitwa zote, lakini nimechagua watu watano. Only 5 chaplains will go. Kwa sababu hii ni ya all chaplains of Nairobi. So tano from our local church. Elder atakataa. So it is give and take. It is give and take. But having said that, sometimes kunakuwa na shida. Sometimes kunakuwa na shida na kunakuwa na those challenges. And even when there may be challenges, even from pastors and elders, you have no reason to stop doing. You have no otherwise. Lazima uendelee kufanya nini? You are unstoppable in doing good. Hata kama ni nini, you continue to do good. You continue to do good. Hata kuwe kuna shida gani, you continue to do good because we are following our greatest and chief chaplain. Ni nani huyo? Yes. Acts 10 verse 38. He went everywhere doing good. Watu wote walikuwa wanamkubali? Hapana. But he Challenge zote, aliendelea na kufanya kile alikuja kufanya, na aliendelea kufanya mema. Hata when he was hungry one day, alikuwa ana njaa sana, akaambia wanafunzi, "Nendeni mkatafute chakula." Akakutana na Samaritan woman, akaanza kuserve yeye because he was serving all people as this fungu inavyosema. Halafu hapa anaserve watu wote na kuna pingamizi zote na anaendelea mbele. Unamuona hata alipokuwa msalabani, ako hapo msalabani anakufa, yet he wanted to do good. He was a real chaplain to take care ya watu katika miili yao, that is physically, katika akili zao. Wewe unaniombea mapema sana. Haya, mentally and spiritually. Hiyo ndio inaitwa holistic chaplaincy, holistic ministry. So he's there, ako hapo msalabani, akaangalia mama yake, akaona huyu mama will have a need. Mimi ninakufa hapa msalabani, huyu mama hatakuwa na mtu wa kukaa naye. Akiwa hapo msalabani, akaambia John, "John, huyu sasa ni mama yako. Mama, huyu ni nani?" Na Biblia inasema kutokea siku hiyo Yohana akaelewa, akabeba Mariamu, wakaenda kuishi na yeye, kumtunza. Haleluya, wana wa Mungu. Hata kukiwa na challenge za aina gani, he is dying there at the cross. And while dying there at the cross, ana take care of the needs of the man. Halafu hapa anakufa pamoja na huyu mwizi. Ana take care of his spiritual need. Anamwambia na kuahidi leo ya kwamba tutakuwa na wewe wapi? Paradiso. At the dying time, at the dying time. What challenges do you get? Ni challenges gani? Umepigwa makofi, umefanywa nini? These small small challenges zinafanya uwe stressed. It is not good. Focus on the life of Jesus. Soma the last chapters of Desire of Ages and you feel strength. Na hiyo ni spirit of prophecy imesema. When you focus on Jesus, especially the last part of his life here on earth, especially when you read it from Desire of Ages, you get the power to continue. Hii fungu linaendelea. Hii fungu linasema ya kwamba ni lazima uweze kuwa you will continue doing good no matter the circumstances. Now, tumesema ikitoka kwa washiriki inakuwa baya kuliko watu wa nje. Isn't it? Sasa niulize, na ikitoka kwa chaplaincy wenzenu? Ikitoka kwa chaplaincy wenzenu? Worse, the worst of all, worst of all. Now, last week, is it this week? Tuesday, yeah, Tuesday. Tuesday, Tuesday, yeah, Tuesday. Tuesday tulienda mazishi. Mazishi ya Kimani Mbugua, mtu wa media. Mliona mambo ya Kimani Mbugua? In fact, Kimani Mbugua, kwa sababu niko kwa social media, naweza sema yeye alipata stress, depression, what what, alijinyonga akiwa Mombasa. And the unfortunate thing, alijinyonga akiwa rehab. This is irony.
Akiwa kwa wapi? Alijinyonga akiwa rehab. Mazishi ilifanywa hapa Murang'a. Hiyo rehab ilikuja, wakakuja. Media personality walijaa huko. Walisaidia sana mambo yote. Walikuwa huko. Na what you are seeing on the social media, Obinna cried. Si mnajua Obinna nyote? Obinna cried. Na haikuwa mchezo. Tulikuwa hapo tunangojea tuhubiri. Wanaitwa. Obinna alilia. Jambo moja lilifanya alie. Alisema ya kwamba media ni fake. Media ni scam. Akasema media si kweli. I wish vijana wangesikia hiyo. Media unaambiwa uonyeshe uko sawa, ndio media iendelee kuleta watu, kwa sababu pesa ni watu wafanya nini? Akasema unaambiwa uwe sawa mbele ya watu, na wewe ni mtu una shida nyingi, una mastress mengi, halafu ukuje mbele ya watu ujifanye kila kitu iko sawa. Akasema ni fake, it's not real, it's a scam. Akalia, akalia mpaka akaambiwa keti. Akaketi, halafu akasimama. Akasimama mara ya pili aseme kwa nini kinamuuma zaidi. Akasema media, ukifanya makosa, sisi watu wa media hatupendani. Sisi ndiye tunafinyilia mtu, sisi ndiye tunamkejeli, sisi ndiye tunaonyesha makosa yake, sisi ndiye tunaandika vibaya juu yake. Akalia uncontrollably, akaenda kuketi. Chaplains, like media, mnatakiwa muwe balanced, mnatakiwa muwe sawa, mnatakiwa muwe mna smile all the time, mnatakiwa ya kwamba mambo yenu ni sawa, the expectation iko juu, na huku unasumbuka, na huku unafanya nini? Unasumbuka, unasumbuka. It's the same with the pastors. It's the same with pastors. Everything is all right. Everything is okay. Oh, it's okay. Unaenda unazika mtu, unatoka huko, unaenda unaunganisha harusi, unatoka huko, unaenda kuona mgonjwa wako ICU. Everything is okay. It can be dangerous. You need debriefing. I wish you can stop preaching and all of you talk as you have been talking from morning. Si ni kweli? Sasa, chaplaincy never be like the media people according to Obinna. That chaplaincy mwenzako ndiye atakufinyilia. Chaplaincy mwenzako akiona katika dunia hii yenye kuteresa, yenye miiba, yenye vikwazo, ukikwazwa kidogo, chaplaincy anasema yake imeisha. Yake imefanya nini? Imeisha. Nipatieni possession yake. Nipatieni lesson zake nifundishe. He cannot teach. He cannot teach. I will earn double. I will teach his lessons and my lessons now because he cannot teach. Ni very dangerous. Ni very dangerous. Chaplains, you should love one another. Why the church is told. Sasa unajua mimi nafikiri mumekariri hiyo fungu. Mumelikariri? Mumemikariri? Inasema sasa mtende wema kwa watu wote. Guy, nani hapo na Kiswahili? Is it verse 10? Mtende wema kwa watu wote, hasa hasa
Fellow Christians.
wa nyumba ya imani. Mtende wema kwa watu wote.
Of faith. Nyumba ya nini? Ya imani. Why? Why? Because of John 13, 34, 35. Mupendane ninyi kwa ninyi, kwa sababu mukifanya hivyo ndio watu wataamini ya kwamba ninyi ni wanafunzi wa Yesu, na watakuja huko ambapo kuna Yesu. It's only where Jesus is where you can do good to all people, and in the house of faith ndio wale wako nje wawajoin, especially in the church and more especially among you chaplains. Mpendane ndio hao wengine watake kuwa chaplain. Yeah. Mpendane mpaka waseme hao chaplains wanapendana sana. You know, by the way, mimi naambia kanisa yangu, iwe ni deacon, iwe ni nani, nawaambia hata wakati munaitisha chakula ya kupeleka nje, hata wakati munaitisha mavazi ya kupeleka nje, you must empower those people ambao wanapeleka nje. Hamwezi kupeleka mavazi kwa watu wa nje na kuna wenu ambaye hana mavazi. Kwa hivyo nawaambia ile sanduku kubwa, ile gunia kubwa ya kuweka vitu ikiwa hapo, hiyo mnafungua ninyi viongozi, mnawapatia na mnaambia washiriki. Ukiona mtu mmoja amevaa suti, usiseme hiyo ni ile suti nilitumiwa na kijana yangu ikakosa kunitosha nikapeana kanisani. Imekutoka vizuri. Naambia the whole church, never sema hiyo kitu ni yako ukikiona na mtu. Lakini kunakuwa na a lot of joy ukiona huyo mtu na suit anahubiri, na unajua ni ile niliweka kwa sanduku. Sikuiba, aliiba, alipewa na nani? Yes, and I know what it does. It empowers the church members. Hawatarudi nyuma. Tupendane na chaplaincy. Watu watataka kujoin chaplaincy kwa sababu wa chaplaincy wanasaidiana. Wanasaidiana. Never do it publicly kwa huko. Kama mtu ana shida, tumia Mathayo 18 mstari wa 15. Si mnajua vile inasema? Yes, mnamsaidia among yourselves. Lakini huku nje msimtoe guo, msimtoe guo. Chaplaincy. Hiyo ilifanya Obinna afanye nini? Alie. But he was a good example. He was a good example. Alisema hivi kabla haja break down. Alisema alisikia Kimani Mbugua amekuwa mtu ovyo. Can say that. Iko kwa mitandao. Sasa wanasema aliwekewa mara ya kwanza, aliwekewa dawa katika kinywaji chake, akili ikaharibika kidogo. Sasa akawa hata anatumia vitu vingine, akawa mtu hata anataka kwenda mitaa. Akasema niliposikia hivyo nikatafuta wazazi wake, na nilipotafuta wazazi wake tukaanza kumsaidia apone, na wakawa hawana pesa. Yeye mwenyewe akapanga akapelekwa Mathare Hospital, na wakaona haponi, ndio akafikiria, akaita the former governor Mike Sonko, akamuita akamwambia tusaidie, akampeleka kwa wazazi wake. Yeye ndiye alisema aende that private rehab ambayo alikuwa amepeleka Conjestina huko, naye akampeleka huko, na mwingine alitaja hapo, akapelekwa huko. Sasa akawa anahudumiwa. So yeye alikuwa mfano mzuri, alikuwa anajaribu kufanya nini? Kumsaidia. It's a great, great challenge to us. Si ni kweli? Yes, it's even a great challenge. Hata Sonko is a great challenge. Whatever motivation, yeye anasaidia watu kama hao. It is a great challenge for us. We should do that. Sasa nataka kuruka hiyo fungu. Niseme ya kwamba ukifanya hivyo, ukitenda mema kwa sababu ya Yesu, kitu kingine kinakusukuma kufanya Mema kwa watu wote ni ukiona vile umefanyiwa mema na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, sisi hatukuwa watu wazuri, tumetolewa mbali, tumetolewa mbali.
Bye.
Mkipewa nafasi tutasema siku moja tulitolewa mbali. Hata baada ya kutolewa hatukuwa wazuri. Hata sasa tunawezaje kuchoka kufanyia watu wema na sisi Yesu hachoki kutufanyia nini?
Mema.
Mema. Angali anatufanyia nini?
Mazuri.
Mema. Anatuvumilia. Anatuvumilia. Ndio, anatuvumilia. Upende hata hawa ambao hawapendeki, kwa sababu wewe pia Mungu anakupendelea sana. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Ya, alafu mwisho ujue Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Anasema ukijua ya kwamba ukitenda mema utavuna. Ukitenda mema utafanya nini?
Utavuna.
Utavuna. There is a harvest. Kuna mema utapata kule mbele ya uzima wa milele. Now, uzima wa milele is an incentive. Are we together? Ya kwamba wewe utapata uzima wa milele ukifanya nini?
Tenda mema.
Ukifanya mema. Lakini huwezi kufanya mema bila kukubali nani? Yesu. Ukubali Yesu, ufanye mema, na unapofanya mema usije ukachoke, ukumbuke mbele yako kuna uzima wa milele. Haleluya, wana wa Mungu. Yesu mwenyewe akiwa mwanadamu na kielelezo chetu, Isaia 53 verse 11, tunaambiwa alikuwa anaona mbele, anaona ya kwamba mwisho wa kufa hapo msalabani kwa ajili yako, ninyi na wewe na mimi tutaonekana mbinguni. Anafurahia hiyo. Hiyo ndio ilifanya avumilie ya kwamba sisi tutaonekana wapi? Mbinguni. Na wewe na mimi, wewe na mimi, sio ni incentive ya kutosha ya kwamba mbele kuna uzima wa milele.
Wa milele.
Mbele, you may miss some of the benefits now, but they are there. Some of them ni ukiendelea kufanya mema, kuna amani, kuna furaha, na utakuwa na stress. Are we together? Aliposema peace, amani nawaachia, sio kama amani ya dunia hii. Ni amani unakuwa nayo ukiwa mgonjwa, ni amani unakuwa nayo wakati umepiga pigwa na watu, ni amani unakuwa nayo wakati umeanguka, ni amani unakuwa nayo all through, uwe na pesa bila pesa. Hiyo Mungu anakupatia leo, na mwisho wote anakupatia nini? Uzima wa milele. Sasa unajua lazima mtu wa kipasta sana anakuwa na experience nyingi sana. Si lazima niwaambie juu ya mama moja. Huyu mama namjua. Huyu mama ni mke wa pasta. Na huyu mama alikuwa anatenda mema na akavuna sana. Ni wale watu wanapenda kusaidia. Na mume wake was a pastor, was also good. But this mama was very outward. Huyu mama, watoto wa ndugu yake, ndugu yake akafa. Akachukua watoto wa ndugu yake, wakachukua pamoja na pasta, wakaanza kuwasomesha. Anawasaidia. Na siku moja huyu mama alienda kwao, kwa hao watoto. Mama yuko na watoto wako. Kuna mtoto yule mkubwa alikuwa amefanya form 4. Jioni ikafika, akauliza, wapi huyu mtoto? Akaambiwa sasa mama yake ni wale wapole. Unajua kuna mama wapole. Sasa huyu siku hizi yeye anakaa huko madukani, anakuja jioni. Yule shepherdess ni wale wakali. Akasema, how unamwachia? Ah, namwachia. Kimbieni mumulete. Vijana wale wengine wakamleta. Akatoa kijiti. We, unafanya nini? Utaanza kunywa pombe huko na sigara.
Resort zako umechukua? Akasema sijachukua. Kwa nini? Hapa hakuna pesa anti. Ah, sikiza, kuja Nairobi uende huko ukachukua resort zako. Kijana akapewa pesa akachukua resort. Kumbe huyu kijana amepita, anangojewa university. Bas, kijana akaenda university. Wakati walikuwa wanapewa pesa, university unapewa nini? Pesa. Kijana akasoma, akasoma, kumaliza, ilikuwa inaitwa boom. Kijana kumaliza, ndiye huyo akaikwa hapo KIA. Kijana akapelekwa Jogoo House, mara DO. Sasa huyu akiwa DO anasema kama si huyu auntie, huyu ndiye mama yangu. I could be nothing. I could be nothing. Kijana akawa DC. Huyu aliyesaidia kijana anakuja hivi, wanataka kuja kwake, askari wanamlinda. Anasema no, ngoja hao wakuje, kae hapa. Haya, kijana akawa PC. Oh, deputy PC. From deputy PC akaingia Harambee House, kiti ambacho kina control ma PC wote. Ma PC akifanya hivi wanasema yes sir, yes sir, yes sir. Akakuwa hiyo kiti. Anawaambia come and see me in the office. Wakikuja in the office wanakutwa pale chini, wanapandishwa kwa ile lift ya VIP ya red carpet, wanaletwa hapa. Tunakuwa na mkutano, tunakuja kwa mkutano, wanawekwa pale mbele, anasema hawa ndio walinifanya hivi. Anti wao anasema mimi nilikuwa tu natenda wema, nilikuwa tu natenda wema. Akakuja akafanywa PS, akatuita celebration kwa PS. Alikuwa rafiki ya PS Marwa wa kwenu. Haya. Haya, tumekuwa na PS Marwa. Haya. Akasema nimefanywa PS, ndio nimewaita hapa tukule na tukunywe, na salary yangu ya kwanza nataka kujengea huyu mama nyumba ile anataka. Tukaambiwa nendeni mchore ile nyumba mnataka wakae, na wakachora. Siku ya kufungua akakuja, halafu akasema hiyo maneno, halafu yule mama akasema nilikuwa nafanya natenda tu wema kama vile nimetenda kwa watu wengi. Unaweza lipwa hapa, lakini zaidi zaidi utalipwa wapi? Hao wamekaa sana. Pastor sasa ako anaenda kugonga 90 years still driving. Mama anaenda kugonga 80 years still singing in the choir. There is that. Ukitenda wema, something happens. Even in this world, you get good health, you get health of mind, you get long years. Kwa sababu watu wanasema abarikiwe afanye nini? Lakini mwisho wa mambo yote, mwisho wa mambo yote, Yesu akija atasema fungueni gates, hao taifa teule waingie. Na utaingia, tutamatch. Nasikia kila mtu ataitwa jina lake na kule ametoka. Nitasikia Willy Ngigi Ngugi Njoroge kutoka Afrika, Kenya, Kabete, Kiawanogo Village. Bwana. Yeah, and you see Jesus face to face and God. And then you are living for how many years? 1,000, 1 million, 100 million. Forever and ever. Na wale wataenda huko watakuwa namna hii. Wakati tutaitwa huko, wale mnasoma vitabu, na tuonyeshwe Adam atakuwa mrefu kuliko sisi zote. Adamu aliyefanya tuanguke, lakini alikubali Yesu, atakuwa huko mbinguni. Adamu wa kwanza aliyeanguka na Adamu aliyetuokoa, Adamu wa pili Yesu. Yesu atachukua Ile crown ni taji, taji ya ushindi anatuwekelea zote. Wewe unaona anatuwekelea, mimi naona ananiwekelea. Kila mtu taji ya ushindi. Pak! Na sisi zote taji. Sisi hakuna kitu tulifanya. Yesu, ni wewe ulitushindania. Sisi hakuna kitu yule mema tulifanya ni wewe ulifanya ukiwa ndani yetu. Yesu atasmile kidogo, vile mzazi ana smile akiona mtoto ameanza kujua mambo. Unapatia mtoto disi, unamwambia nipe. Akifanya namna hii unaona, lakini akikupatia unaona huyu mtoto ameanza kujua. Yesu atasmile. Akismile sasa atatuambia ni kweli ushindi ni wangu, lakini mulikubali huo ushindi muliponikubali, mukaniruhusu nifanye wema ndani yenu. Pokeeni hizo taji. Na ndio tutapokea taji na tuimbe wimbo. Wana wa Mungu, tunaambiwa tutende mema, hatuna lingine, hatuna namna. Wote ambao tumekubali Yesu tumekuwa saved to serve. Wote tumekubali Yesu, hatuna lingine isipokuwa kufanya mema, na hakuna kitu kinaweza kutuzuia. Tufanye mema tukiangalia huko mbele, ufalme ni wetu na tutaishi milele na milele. Ni wangapi siku ya leo watasema, Yesu asanti kwa kuniokoa namna hiyo, nisaidie nisije nikachoke, niwe na kuangalia kila wakati mpaka tuonane nawe uso kwa uso. Simame tuombe, simame tuombe, simame tuombe. Na wakati tumesimama hivyo, anza kushukuru Mungu kimoyomoyo wewe mwenyewe. Mshukuru kwa vile anakuvumilia, kwa vile anakupenda. Mshukuru kwa vile anakuwezesha kufanya mema, kufanya mema, kufanya mema. Mshukuru kwa vile hata wakati mwingine ukiwa umegoma kufanya mema, anakufuata, anakufuata. Na ndio alikuleta hapa. Akikufuata usije ukachoke, kwa sababu ukichoka uko hatarini kubwa ya kuachana na Yesu na kukosa uzima wa milele. Shukuru Yesu vile anakufuata, anakufuata kama kwamba dunia hii hakuna mtu mwingine, kama kwamba hakuna mtu mwingine anaweza tumia kufanya mema. Anakufuata wewe, anakufuata, anakuweka hiyo roho ya kufanya mema. Ni kukupendelea, amekupendelea kuliko wengine, anakupenda wewe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa wale walichagua hili fungu ili tuweze kukumbushwa tena ya kwamba ungetaka tuendelee kutenda mema na tusichoke kwa jambo lolote. Baba wa mbingu, tunaelewa hiyo siri ya kwamba hatuwezi tenda mema bila kushikamana na wewe. Ndio Baba, tunakuomba uondoe kitu chochote kinachozuia sisi kujitoa kwako kabisa, ili uingie ndani yetu na ili utuendeshe wewe mwenyewe na ili ufanye matendo mema ndani yetu. Na ndio tusiwe stressed, tusiwe depressed, kwa sababu uko ndani yetu na ni wewe unatuwezesha, na tutaweza yote kwa sababu ni wewe utatuwezesha. Bariki kila chaplain aliyo hapa, Bariki wale ambao hawakuweza kuja kwa sababu ya shida kama magonjwa ama taabu zingine baya. Fikia wale ambao wamechoka. Baba, unajua udhaifu wao. Watembelee, uwasimamishe tena, warudi katika hili kundi ambao limekusimamia katika dunia hii. Kundi hili ambao limejitoa, uwatumie kufikia wengi na kuwaleta katika zizi lako. Baba wa mbingu, tunaomba hapa kusiwe hata mmoja ambaye atakosa siku hiyo kubwa Yesu utakaporudi, awe wa kuingia katika ufalme wako. Sisi na watoto wetu, Baba, turehemu, tusaidie. Tunakushukuru kwa hao wengine wamekuja siku ya leo na wamesema ya kwamba na wao watajoin chaplaincy. Baba, wabariki na wajoin chaplaincy. Chaplaincy yetu iendelee mbele hata upande huu, na iweze kuleta wengi, ifanye makanisa ya upande huu iwe na nguvu, iweze kufanya tuweze kufikia watu wengi walio na stress, wale hata wanaenda mpaka kujinyonga, wale ambao wako na shida, wale ambao hawajakujua. Baba, hao wote na wengine wanakufa bila kukujua, tuwafikie kabla hawajakufa, ili waje na wawe wa ufalme wako, na ili familia yako iwe kubwa katika upande huu. Asante Baba kwa kusikia maombi yetu, kwa kuwa tumeomba katika jina hilo takatifu la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana wetu.